Habari za muda huu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 TV. Habari zilizotufikia kwa muda huu kwa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi ni kuweza kutoa taarifa juu ya kiungo wao mshambuliaji raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza. Taarifa kamili ni kwamba kiungo huyu mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ambaye anamudu kucheza na nafasi ya winga wa pembeni kwamba hatokuwa sehemu ya kikosi kuelekea msimu ujao, msimu wa 2024-25, kutokana na kumaliza mkataba wake, na uongozi wa Simba umeona sio sawa kumuongezea mkataba. Umemshukuru kwa kazi aliyoifanya kuitumikia Simba katika kila sehemu na kujitoa kwake katika klabu hiyo ya Simba. Ikumbukwe kwamba Saido Ntibazonkiza huyu huyu msimu uliopita alikuwa ni mfungaji bora akiwa amefungana magoli yeye na Fiston Kalala Mayele, wote wakiwa na magoli 17. Fiston Kalala Mayele akitokea klabu ya Young Africa, huku Saido Ntibazonkiza akiwa kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na kwa msimu huu pia Saido Ntibazonkiza hakuwa mbali kwenye kuwania kiatu cha mfungaji bora ambako aliibuka katika tano bora ya wafungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania kwa msimu huu, naye Saido yupo katika orodha hiyo ya wafungaji bora msimu huu. Tunaweza kumuona Azizi Stefan Ki ambaye mwenye magoli 21 akifuatiwa na Faisal Salum mwenye magoli 19 kutokea Azam FC, Waziri Junior akiwa na magoli 12, Maxi Mpia Nzengeli kutokea Young Africa akiwa na magoli 11 na huku Saido Ntibazonkiza akiwa na magoli 10. Sasa hii ina tafsiri gani? Ina tafsiri kwamba klabu ya Simba imeachana na mtu mwenye kuwahakikishia idadi ya magoli 10 kila msimu kwa misimu aliocheza Simba misimu hiyo miwili. Kwa hiyo Simba wanaachana na magoli 10 ya uhakika, ambako msimu uliopita alishinda 17, msimu huu ni magoli 10. Kwa hiyo anatoa double figure. Sasa nani atakuja kureplace? Nani atakuja kureplace hizi idadi za magoli? Wenyewe viongozi wa Simba wanajua nani wa kumleta, nani atakayekuja kureplace. Sisi tutaangalia, yetu ni macho, japokuwa Simba inahusishwa na viungo wengi sana washambuliaji. Tutaona nini kinaendelea katika klabu hiyo. Na wasifu wa kiungo huyu Saido Ntibazonkiza nitakupa kwa uchache. Huyu Saido Ntibazonkiza ni raia wa Burundi, amezaliwa katika mji wa Bujumbura. Mwaka wake wa kuzaliwa Saido Ntibazonkiza amezaliwa mwaka 1984. Kwa hivi sasa Saido Ntibazonkiza ana miaka 40. Kwa hiyo huenda Simba nao wameangalia kigezo cha umri wake. Position anaweza kucheza kiungo huyu ni anaweza kucheza kiungo mshambuliaji, anaweza kucheza kama winga. Haya, katika safari yake ya kimichezo Saido Ntibazonkiza alianzia katika akademi ya timu ya Vitalo huko huko Burundi, ndo walipoanzia maisha yake ya soka. Baada ya hapo kiungo huyu mshambuliaji Saido Ntibazonkiza 2003 kuelekea 2005 ndo alipoanza rasmi kucheza mpira katika level ya professional, akianzia katika hiyo hiyo klabu ya Vitalo. 2006 kuelekea 2010 Saido Ntibazonkiza alicheza katika klabu inaitwa NEC ya nchini Uholanzi, ligi kuu, na hiyo klabu aliweza kucheza katika michezo zaidi ya 63 na kubahatika kupata magoli 10 katika msimu husika mpaka kufikisha hiyo idadi ya mechi alizocheza 63. 2010 kwenda 2014 alichezea klabu inaitwa Cracovia ya nchini Poland ambao alicheza mechi 85 na kushinda magoli 17. 2015 bwana Saido Ntibazonkiza kuelekea 2016 alicheza timu ya Caen nchini Ufaransa. Caen nchini Ufaransa alicheza mechi zake 14 na kuambulia kupata goli moja. Huyu ni Saido Ntibazonkiza. 2017 alicheza klabu inaitwa Kaisar Kyzylorda ambayo inatokea katika ligi kuu ya Kazakhstan, nchini Kazakhstan huko. Alifanikiwa kucheza mechi zake 10 na kuambulia kushinda magoli mawili. Tunaona CV ya Saido Ntibazonkiza inapokuwa ndefu kutokana na vilabu walivyozunguka duniani. 2020 bwana Saido Ntibazonkiza alirudi katika klabu yake ya Vitalo. Baada ya hapo 2020 msimu huo huo katika dirisha dogo tunakumbuka Saido Ntibazonkiza ndo alisajiliwa na klabu ya Young Africans. Baada ya kusajiliwa na klabu ya Young Africa alichezea kwa msimu wa 2020 kuelekea 2022. Ukiangalia baada ya msimu wa 2022 Yanga waliachana naye, waliamua kuachana naye. Baada ya hapo akachukuliwa na klabu ya Tanzania ambayo inaitwa Geita Gold.
Akachezea Geita Gold kwa nusu msimu, akaibuka na magoli 7 kutoka Geita Gold pamoja na kukaa nusu msimu na kuelekea klabu ya Simba. 2023 ilikuwa ile. Kwa hiyo klabu ya Simba ndo kuelekea 2023 hiyo ndo wakafungana idadi ya magoli yeye na Fiston Kalala Mayele, idadi ya magoli 17, na akachukua tuzo ya kiatu mfungaji bora wa ligi. Sasa klabu ya Simba imeamua kuachana na Saido Ntibazonkiza. Na tukiangalia katika international career yake ya timu ya taifa, ni huyu Saido Ntibazonkiza amefanikiwa kucheza mechi 23 tu na timu yake ya taifa pamoja na umri wake mkongwe hivyo, na kufanikiwa kushinda magoli 12. Kuna misukosuko iliingia pakati, na muda sio mrefu tutakuelezea kwa nini Saido ilimpelekea mpaka kwa umri wake wote kucheza mechi 23, na pamoja alikuwa ni mchezaji tegemezi kwenye timu ya taifa. Asante sana. Habari za muda huu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 TV. Habari zilizotufikia kwa muda huu kwa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi ni kuweza kutoa taarifa juu ya kiungo wao mshambuliaji raia wa Burundi Saido Ntibazonkiza. Taarifa kamili ni kwamba kiungo huyu mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ambaye anamudu kucheza na nafasi ya winga wa pembeni, kwamba hatokuwa sehemu ya kikosi kuelekea msimu ujao, msimu wa 2024-25, kutokana na kumaliza mkataba wake, na uongozi wa Simba umeona sio sawa kumuongezea mkataba. Umemshukuru kwa kazi aliyoifanya kuitumikia Simba katika kila sehemu na kujitoa kwake katika klabu hiyo ya Simba. Ikumbukwe kwamba Saido Ntibazonkiza huyu huyu msimu uliopita alikuwa ni mfungaji bora akiwa amefungana magoli yeye na Fiston Kalala Mayele, wote wakiwa na magoli 17. Fiston Kalala Mayele akitokea klabu ya Young Africa, huku Saido Ntibazonkiza akiwa kutokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na kwa msimu huu pia Saido Ntibazonkiza hakuwa mbali kwenye kuwania kiatu cha mfungaji bora, ambako aliibuka katika tano bora ya wafungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania kwa msimu huu. Naye Saido yupo katika orodha hiyo ya wafungaji bora msimu huu. Tunaweza kumuona Azizi Stefan Ki ambaye mwenye magoli 21 akifuatiwa na Faisal Salum mwenye magoli 19 kutokea Azam FC, Waziri Junior akiwa na magoli 12, Maxi Mpia Nzengeli kutokea Young Africa akiwa na magoli 11 na huku Saido Ntibazonkiza akiwa na magoli 10. Sasa hii ina tafsiri gani? Ina tafsiri kwamba klabu ya Simba imeachana na mtu mwenye kuwahakikishia idadi ya magoli 10 kila msimu kwa misimu aliocheza Simba misimu hiyo miwili. Kwa hiyo Simba wanaachana na magoli 10 ya uhakika, ambako msimu uliopita alishinda 17, msimu huu ni magoli 10. Kwa hiyo anatoa double figure. Sasa nani atakuja kureplace? Nani atakuja kureplace hizi idadi za magoli? Wenyewe viongozi wa Simba wanajua nani wa kumleta, nani atakayekuja kureplace. Sisi tutaangalia, yetu ni macho, japokuwa Simba inahusishwa na viungo wengi sana washambuliaji. Tutaona nini kinaendelea katika klabu hiyo, na wasifu wa kiungo huyu Saido Ntibazonkiza nitakupa kwa uchache.